Yes, mtazamaji wa Crown Media, hao hapo ni wachezaji wa TP Mazembe ambao wamewasili hapa kwa ajili ya mchezo huo. Pengine tutaweza kutokea, lakini sasa hivi ni hawana utayari wa kuzungumza.
Boss, all media people stand aside. If you come this way, you will not work tomorrow. I'll take your video you want to work. Huyu nani? Huyu nani? Boss, atoke. Unamjua huyo?
Kuzungumza chochote kutokana na namna wao wamekubaliana kwamba wasizungumze, lakini ukiangalia mtazamaji wa Crown Media
Bwana
kuzungumza kitu chochote mpaka siku ya mchezo. Na neno moja kutoka kwa kocha wa TP Mazembe Lamine amesema kwamba hatazungumza chochote mpaka siku ya mchezo. Imekuwa tofauti kwa sababu imekuwa hivi
Hello. Hello.
Yes, na huyo ni Kiaba, mchezaji wa ambaye kwa sasa hivi ni kocha wa magolikipa, naye vile vile ni kama wengine kama nilivyokuambia hapo awali, mtazamaji wa Crown Media, lile basi ambalo limeandaliwa.
Ngoja bado.
Crown Media, hawa hapo ni wachezaji pamoja na benchi la ufundi la TP Mazembe kule Lubumbashi, Kongo, na wako hapa kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa, mchezo ambao pengine huenda nao kwa upande wao ukaamua hatima yao, maana kutoka hapa moja kwa moja wanaelekea Algeria kucheza mchezo mwingine wa klabu bingwa, na kwa namna ambavyo wananchi wameinuka, utakuwa ni mchezo wa kuvutia, kwani TP Mazembe walikuwa na takriban wiki mbili za maandalizi kabla ya kucheza na Yanga. Hawakuwa na mchezo wowote mpaka kufikia leo hii, na wananchi Young Africans wamecheza michezo mingi sana ya ligi kuu. Wamezunguka, wameenda kucheza Dodoma, wamecheza na Mashujaa, wamecheza hapa pia Dar es Salaam katika uwanja wa KMC na Fountain Gate.
Bana, kikosi cha TP Mazembe kikiwasili hapa Tanzania, lakini wamekatazwa kabisa kuzungumza chochote.
Interview baadaye, interview baadaye. Interview baadaye.
Wanakataa kwa nini?
Wanasema kwamba wamewaandalia wachezaji hivi
Na sisi tunakataa.
Hamtaki wapande. Kwa nini labda?
Ndio hivyo, sisi ndio tunakubali hivyo sasa.
Hamtaki
Nahisi pengine labda atakuwa mwafanyia.
Hatujui hiyo sisi, lakini tunakataa sema wapande kwa hiyo waende.
Sasa wachezaji wamepanda.
Tunajua wenyewe maana tunaongea.
Wachezaji wamepanda gari ndogo na zimejaa.
Hapa muda ameshajaza, iko tayari pale.
Sasa nyinyi mnabaki mpande hii.
Sasa wamekataa kwa nini sasa watakataa?
Mara zote
Kwani sisi ni wanyama? Sisi sio watu.
Security officer wa CAF anasema wamepigia CAF wenyewe wamekataa.
Sasa haya basi iende basi.
Wachezaji.
Tunaondoka sisi tunaenda. Hata na mguu tunaenda zetu tu.
Mnaenda kwa miguu?
Hamna noma.
Mtachoka, mtashindwa kushangilia.
Haijakuwa tutashangilia tena vizuri sana. Tutashangilia vizuri sana.
Mtashangilia kwa Mkapa.
Kila kitu na sasa tayari.
Yanga wanagusa, achia twende kwa.
Yanga tunamuongeza tatu,
Tatu.
Maneno.
Yes, mtazamaji wa Crown Media, hao hapo ni wachezaji wa TP Mazembe ambao wamewasili hapa kwa ajili ya mchezo huo. Pengine
Boss, all media people stand aside. If you come this way, you will not walk tomorrow. I'll take your video you want to work. Huyu nani? Huyu nani? Boss, atoke. Unamjua huyo?
Kuzungumza chochote kutokana na namna wao wamekubaliana kwamba wasizungumze, lakini ukiangalia mtazamaji wa Crown Media,
Bwana
kuzungumza kitu chochote mpaka siku ya mchezo. Na neno moja kutoka kwa kocha wa TP Mazembe Lamine amesema kwamba hatazungumza chochote mpaka siku ya mchezo. Imekuwa tofauti kwa sababu haikuwa hivi.
Hello. Hello.
Yes, na huyo ni Kiaba, mchezaji wa ambaye kwa sasa hivi ni kocha wa magolikipa, naye vile vile ni kama wengine kuzungumza chochote kile. Kama nilivyokuambia hapo awali, mtazamaji wa Crown Media, lile basi ambalo limeandaliwa. Yes, Crown Media, hawa hapo ni wachezaji pamoja na benchi la ufundi la TP Mazembe kule Lubumbashi, Kongo, na wako hapa kwa ajili ya mchezo wa klabu bingwa, mchezo ambao pengine huenda nao kwa upande wao ukaamua hatima yao, maana wakitoka hapa moja kwa moja wanaelekea Algeria kucheza mchezo mwingine wa klabu bingwa, na kwa namna ambavyo wananchi wameinuka, utakuwa ni mchezo wa kuvutia, kwani TP Mazembe walikuwa na takriban wiki mbili za maandalizi kabla ya kucheza na Yanga. Hawakuwa na mchezo wowote mpaka kufikia leo hii, na wananchi Young Africans wamecheza michezo mingi sana ya ligi kuu. Wamezunguka, wameenda kucheza Dodoma, wamecheza na Mashujaa, wamecheza hapa pia Dar es Salaam katika uwanja wa KMC na Fountain Gate.
Bana, kikosi cha TP Mazembe kikiwasili hapa Tanzania, lakini wamekatazwa kabisa kuzungumza chochote.
Interview baadaye, interview baadaye. Interview baadaye.
Wanakataa kwa nini?
Wanasema kwamba wamewaandalia wachezaji hivi na hamtaki wapande.
Na sisi tunakataa.
Kwa nini labda?
Ndio hivyo sisi ndio tunakubali hivyo sasa.
Nyinyi hamtaki.
Chochote mnahisi pengine labda atakuwa mwafanyia.
Hatujui hiyo sisi, lakini tunakataa sema wapande kwa hiyo waende.
Sasa
Sisi tunajua wenyewe maana tunaongea.
wachezaji wamepanda gari ndogo na zimejaa.
Hapa muda ameshajaza, iko tayari pale.
Sasa nyinyi mnawekewa mpande hii.
Sasa wamekataa kwa nini sasa watakataa?
Mara zote
Kwani sisi ni wanyama? Sisi sio watu.
Security officer wa CAF anasema wamepigia CAF wenyewe wamekataa. Basi kwa ajili ya wachezaji.
Sasa haya basi iende basi. Tunaondoka sisi tunaenda. Hata na mguu tunaenda zetu tu.
Mnaenda kwa miguu? Si mtachoka, mtashindwa kushangilia Jumamosi.
Hamna noma. Haijakuwa tunashangilia tena vizuri sana. Tunashangilia vizuri sana. Tena kwa kila kitu na sasa tayari.
Mtashangilia kwa Mkapa. Yanga wanagusa, achia twende kwao.
Yanga tunamuongeza tatu, tunamaliza.
Tatu.